Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi.
this is a Thursday.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni siku ya maombi.
So it's a day of prayers.
Siku kama ya leo ni siku ya muhimu sana.
A day like this one here is a very important day indeed.
Walioleta barua zao za maombi,
Those who brought their prayer request, those with various cases,
wenye kesi mbalimbali, wenye magonjwa mbalimbali, wenye shida mbalimbali, wote wanaombewa.
those with various illnesses, those with various complications, all of them are prayed for.
Kwa hivyo leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya maombi.
So this is a Thursday, a day for prayers.
Mtumishi wa Mungu yuko tayari, yeye atatuongoza kwa ibada ya jioni ya leo na kutuonyesha njia, kutuongoza katika njia ile ya kushika.
The servant God is ready. He'll guide us forward upon the service of the evening and showing us the way forward and leading us in the way that we ought to take.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, uje unene nasi, tuongoze kwa ibada ya jioni ya leo.
So welcome the servant of God that you may minister to us. You guide us forward upon the service of this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome so much.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Jioni njema Mungu wetu ametupa.
It's a good evening our God has given us.
Ametulinda tangu jana.
He has secured us from yesterday,
Tupa mchana wa amani.
given us a peaceful afternoon,
Tufikisha masaa haya
and made us attain these hours
kukusanyika pamoja
that we've come together.
Hivyo ndivyo tunasafiri.
That way we are traveling.
Yale hujayafikia kesho utaona umeyafikia.
Whatever you've not attained, tomorrow you'll see yourself attaining them.
Maana Mungu anasema alituchagua
Because God says He predestinated us
atuhesabie haki, atutukuze.
to justify us and glorify us.
Sasa inategemea imani yako.
So it depends on your faith.
Je, unaamini utaufikia utukufu wa Mungu ambao ule bado haujafika kwako?
Do you believe you'll attain the glory of God that you've not attained right now?
Nina neno tu, unaona nini ukitembea?
I still have this topic. What do you see when you're walking around?
Kesho yako inategemea leo waona nini?
Your future depends on what you see today.
Hata wewe una ipi, una shida gani, lakini ufikie mema ya Mungu.
Whatever problems you have, but for you to attain the goodness of God, they don't come by chance.
Hayaji kwa bahati. Wema wa Mungu hauji kwa bahati.
The goodness of God doesn't come by chance.
Bahati, nimepata bahati leo, nimefikia mema haya.
That it has happened to me just suddenly.
Nategemea imani yako.
It depends on your faith.
Je, unaamini Mungu aliniitia mema?
Do you believe God called you for good things?
Je, unaamini Mungu ananiwazia mema?
Do you believe God is thinking good upon me?
Changamoto ziko kweli
There are hurdles truly,
na zitakuweko na hazitakoma kuweko changamoto.
and they'll be there. They'll never cease to be.
Maana dunia ni dunia ya changamoto.
Because the world is full of challenges.
Na tumewekwa hapa tupitie changamoto nyingi nyingi tu.
And we've been set here to experience all these challenges.
Na ni Mungu mwenyewe ndiye aliziweka hapa duniani.
And it's God himself who planted them right here on earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye alisema ameweka duniani baraka na laana,
Because he said on earth he has set blessings and a curse,
na mauti na uzima, chagua.
death and life, you choose.
Sasa tumewekwa duniani kuchagua.
Now we've been set here to make a choice.
Chague heri kwa kumwamini yeye na kuenenda katika njia zake.
Choose to believe in him and walking in his ways.
Kesho yako inategemea leo unaamini nini?
Your tomorrow depends on what you believe in today.
Waona nini?
What do you see?
Waona nini?
What do you see?
Natumaini na nini?
And what do you anticipate?
Hayo ndio yatakujia kesho.
That's what will happen unto you tomorrow.
Hayakujii maneno ambayo hukuwatarajia.
They'll never happen to you if you never believed in them.
Waona nini?
No, what do you see?
Waona nini?
What do you see?
Waona ubaya huu utaniondokea kesho,
Do you see this evil will go away from me tomorrow?
na kutokuwa na amani huku kesho sitakuwa nako.
And the lack of peace will go away tomorrow.
Maana Yesu alikuja niwe na amani, niwe na uzima, tena niwe nao tele.
Because Jesus came that I have peace and have wellness. Again, I have it abundantly.
Mimi wakati nina dhiki nyingi na changamoto nyingi na matatizo mengi, nikawa kila saa nasoma kitabu cha Yohana
At a time, I had so many problems and so many challenges, so many complications. Every time I used to read the book of John 10:10.
10:10. Anasema mwivi haji ili aibe na achinje na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele.
It says, a thief cometh not but to destroy, kill, but I come that you may have life and have it abundantly.
Nani?
Who is he?
Huwa anasoma ananiambia mimi,
I normally read and say he's telling me.
mwizi haji aibe achinje aharibu,
A robber doesn't come but to steal and destroy.
lakini mimi Rimba nilikuja, wewe Rimba, ili uwe na uzima tena uwe nao tele.
But remember, I came to you that you have life. Again, you have it abundantly.
Basi nikawa nikufurahi.
So I used to be very happy.
Asante Yesu, maana ulikuja
Thank you, Jesus, because you came
niwe na uzima niwe nao tele.
that I may have abundant life.
Kwa hivyo dhiki hizi na changamoto hizi nashukuru maana utaziondoa, na kwa imani umeziondoa.
Truly, these problems and all these challenges, I'm grateful. I'm grateful by faith you've taken them away.
Zilinipata kwa sababu ya maovu yangu
They came to me because of my wickedness
na dhambi zangu.
and my own sins.
Majeraha haya yote nilionayo ni kwa makosa yangu,
All these injuries because of my faults,
na kuchubuliwa huku niliko nako kwingi ni kwa sababu ya uovu wangu.
and the bruises I have in plenty because of my own evilness.
Lakini kilichokutoa wewe mbinguni uje chini ya jua ni kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
But what brought you from heaven under the sun is to save human beings from their sins.
Unisamehe Bwana Yesu,
Forgive me, Lord Jesus.
unisamehe, unifikishie huo uzima uliokuja ili niwe nao.
Forgive me and attend me the wellness you came for me to have.
Basi nikishika kuimba utafanana nimelala usingizi tele, kumbe nimekesha macho.
So when you get to singing, I'll sound like I slept soundly, but I stayed over.
Utafanana kila kitu ni sawa.
It will sound like everything is okay with me.
Ndugu mmoja akanambia, wewe tunakuangalia.
One brother told me, we look at you.
Nasema ndugu yule hana neno yule.
They say, I'm okay, I have no problem.
Ilikuwa ndugu mmoja wa mashauri hapa mwaka juzi wa ndani, mtumishi wa Mungu mwenda zake,
I had one brother here for counseling.
analia tabu zake nyingi,
He was crying for his many sins,
asijue mimi nami nina tabu nyingi.
not knowing I also had so many problems.
Akasema basi tukikuona wewe watembea tunasema yule hana neno. Oh.
He says, we thought maybe when you're walking around, you're okay, everything is okay with you.
Shida zangu mimi si rahisi kumwambia mtu.
I'm not easy to share my problem to anybody other than me.
Tukatembea na wewe kutoka hapo mpaka Voi,
Even if we travel together to Voi,
hata kama nimelala njaa siwezi kukwambia,
even if I went without food, I won't tell you.
siwezi.
I can't tell you.
Nikijua huwezi kuniokoa sikwambii.
Knowing you can't help me, I won't tell you.
Najua nitakutia dhambini tu.
I know I'll just get you to sin.
Natembea na wewe, lakini naamini Mungu wa mwanzilishi atafanya mlango.
I'll walk with you, but I believe God of the founder shall make a way out.
Natembea na wewe tuende mpaka tunakoenda tena turudi.
We'll walk together to and fro,
Nikijua hata nikakwambia huna msaada kwangu.
knowing if I tell you you won't help me.
Msaada wangu wapatikana kwa Mungu wa.
My help comes from God of the founder.
Namjulisha yeye.
I'll inform him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Namjulisha yeye Bwana.
I'll inform him, Lord.
Msaada wangu watoka wapi?
Where does your relief come from?
Lakini nikiona unaweza kunisaidia nitakwambia.
But if I see you can help me, I can share some to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nakwambia, oh, unaona nimeshiba.
That's why I told him, so you feel I'm okay.
Kwa imani nimeshiba.
By faith, I'm satisfied.
Na kwa imani sina neno.
And by faith, I have nothing wrong with me.
Lakini kakwambia hayo mapungufu yangu utanisaidia nini?
But should I tell you my deficiencies, you won't like it.
Nataka nikija ni hapa nishike ama hivi tu.
You want me to come here, hold my cheek sorrowfully? No, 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 no.
Mimi ninaamini Biblia inasema
I believe the Bible says,
furahini katika Bwana siku zote.
rejoice in the Lord all days.
Tena nasema furahini, Paulo alisema siku zote
Again I say rejoice. Paul said that all days.
Unafurahi kwa nini?
You are rejoicing why?
Changamoto ziko pale, dhiki ziko pale, lakini unafurahi kwamba Bwana ataziondoa na Bwana ataniokoa na Bwana atafanya.
Challenges are there with you. There are tribulations to you. But you are rejoicing the Lord will take them away. And the Lord will save you. And the Lord will make it happen.
Na natubia dhambi zangu, natubia dhambi zangu na uovu wangu.
Repenting your sins and repenting my sins and my wickedness.
Kiamini hata nikaamini, lakini na uovu, uovu utanizuia kufikia karibu na Mungu.
Believing, even if I believe, but I still have the evilness. The evil will hinder me coming close to God.
Naungama dhambi zangu na kutubu na kuacha.
I've confessed my sins and repenting them and forsaking them.
Kiamini maovu ndio kizuizi cha mema ya mtu.
Believing wickedness is the hindrance to a human being's goodness.
Yesu alikuja kutuokoa na dhambi.
Jesus came to save us from sin.
Basi kwa nini nihuzunike?
That is it. Why should I be sorrowful?
Hakuniita nife na magonjwa ya laana,
He didn't call me to die from the disease of a curse here.
hakuniita niwe katika fedheha.
He didn't call me to stay in dismay.
Aliniita ili ajitukuze maishani mwangu,
He called me to glorify himself in my life.
kama alivyosema, mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
As he said, when you ask anything in my name, I shall make it happen. The Father to be glorified in the Son.
Basi nikaamini hivyo, Mungu wao mwanzilishi atafanya.
So I believe that God the Father will make a way.
Yale hajafanya atafanya.
What he didn't do, I believe he'll do.
Wema ule sijafikia nitaufikia.
The goodness I've not attained, I'll attain surely.
Baraka zetu sijazifikia nitafikia.
The blessings I've not attained, I will attain them.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nikaamini hivi mpaka leo bado nikiamini hivi.
I believed so. Even today, I'm still believing in the same.
Ndio narudi kukwambia tu kwenda.
That's why I repeat telling you continually.
Ukiona mtu anaandamwa na mema,
When you see one having good things,
jana aliamini, juzi aliamini.
yesterday and the other day he believed.
Maana mema, ishara zinafuatana na waamini.
Because good things, the signs follow those who do believe.
Sasa zifuatana na wewe, kwani wewe uliamini jana na juzi uliamini na mwaka jana uliamini,
So for them to pursue you, did you believe yesterday? Did you believe the other day? Last year, did you believe?
hata ziandame na wewe.
For them to pursue you.
So kitu kinaitwa imani.
So, something called faith.
Wengi hamtaki changamoto.
Many don't want challenges.
Changamoto ziko.
Challenges are there.
Changamoto zinakupeleka daraja lingine la imani.
Challenges move you to another level of faith.
Ukisoma Warumi 5, haleluya.
That is Romans 5. Hallelujah.
Warumi 5 anasema hivi, dhiki.
Romans 5, he says so. Tribulation.
Wengi hamtaki dhiki.
Many don't want tribulations.
Si kwamba tuombe dhiki,
It doesn't mean you pray for tribulations to come, but challenges
lakini changamoto zinakufanya
make
karibie Mungu.
you get closer to God.
Amen.
Amen.
Ni Warumi 5.
That is Romans 5.
Dhiki, tusomee kuanzia mstari wa kwanza tu.
Tribulation, read for us from verse 1.
Wengi mliamini moja tu, ukitubu dhambi zako ni basi, ni mema matupu.
Many believe in one side, when you repent your sin, that is it.
Ukiungama dhambi zako
When you confess your sins,
basi ni mema yaje kwenda mema yaje.
that is it. It's only good things to come continually and endlessly.
Maana ulitubu laana zako za kutukana baba na kutukana mama.
You've repented your curses, how you insulted your parents.
Sasa hutaki mabaya yaje, hutaki changamoto zije.
So you don't want challenges to come to you.
Zikija wasema imekuweje hii?
When they come, you say, how did it happen for them to come?
Na mimi nilitubu dhambi zangu zote.
And I repented all my sins.
Uokolewi kwa sababu umetubu dhambi zako zote.
You are not saved because you repented all your sins.
Unaokolewa kwa yeye aliyefuta hati hatia ya dhambi zako.
You are saved through him who remitted the handwriting of ordinances.
Umwamini yeye, usijiamini wewe.
You believe in him, not in yourself.
Ndio waweza kuona wengi leo wamechalenjiwa na shetani mpaka hawajielewi.
You can see many today have been challenged and confused by the devil.
Maana walipojua neno kuungama dhambi walitegemea haki zao, wakasimama hapo.
Because when they knew the word confessing sin, they depended on their rights and stood right there.
Mbona hili haliokoki na mimi nilisema hili?
Why am I not saved from this, yet I confessed?
Na mbona hili siokoki, mbona mimi nilisema yangu haya?
And why am I not saved here? I shared my issues.
Twaokolewa si kwa kusema yako, kwa yeye aliyekuja atuokoe, Yesu mwana wa Mungu.
We are saved not by saying, through him who came to save us, Jesus Christ.
Kinasema chuo tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, kwa yeye, si kwa haki yake mtu.
The Bible says we are saved by the grace, in a way of faith, through him, not through your right,
Sije ukajivuna.
lest you boast.
Ndio nimekuwa nikiwaza, kwani shetani amechallenge watu mbona?
That's why I've been thinking the devil has really challenged so many people.
Maana mlifika mahali mkaacha kumwamini yeye aliye wokovu wetu kwa neema, mkajiamini mwenyewe, ukategemea haki zako, kusema kwako kuzuri.
Because you got to a point and forsook believing in him who came for us, but you believe in yourself. You lean on your rights. How you share your issues well.
Ndio maana neema ya Mungu haifanyi kazi kwa wengi.
That's why the grace of God is not working in many.
Kiburi.
Pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukiona mwingine ana dhiki unasema yule inaonekana hatubu laana zake yule.
When you see one with a problem, you say maybe he's not repenting his sins.
Usijue wewe hukuokolewa kwa sababu ulitengeneza maneno.
Not knowing you are not saved because you amended your issues.
Uliokolewa kwa yeye aliyekuja uokoke.
You are saved through him who came for you to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi kiliingia humo, na mwenye kiburi hushushwa.
Pride came in somewhere. And one who is how to will be abased.
Ndio waweza kuona kushushwa kwa wengi, maana hawakumwamini yeye aliye.
You will see many being abased because they didn't believe in him who came.
Haleluya.
Hallelujah.
Walitegemea haki zao,
They depended on their rights
wakamwacha yeye aliye wokovu.
and forsook him who is the Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 5 kuanzia mstari wa kwanza uendelee.
Read for us from chapter 5, from verse 1 downwards.
Basi mkisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, kijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, by whom also we have access by faith into this grace wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God. And not only so, but we glory in tribulation also, knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope. And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema
He says, we've been given
tumepata kwa njia ya imani.
by faith
Neema tulionayo ni kwa njia ya imani
the grace we have by the way of faith
ambayo tunasimama ndani yake
that we are standing in,
na kufurahi kwa utukufu wa Mungu.
and rejoicing in the glory of God.
Wala si kwa hilo tu,
And not only in that,
tufurahi pia katika dhiki, tukijua kabisa kwamba dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
we also glory in tribulation, knowing that tribulation worketh patience.
Dhiki ije alafu utulie,
A tribulation to come, then you settle down.
unaona moyo wako umekuwa thabiti katika Mungu.
You see your heart is very firm in that challenge.
Dhiki ije maishani mwako na umtumaini yeye Bwana Mungu wa,
A tribulation to come in your life, then you trust in him, the Lord, God of.
na uvuke katika dhiki hiyo,
Then you cross over from that tribulation.
unapata uthabiti wa moyo.
You get the firmness of heart.
Na uthabiti wa moyo, haleluya,
And the firmness of heart, hallelujah,
utasikia umepata uthabiti wa moyo.
you'll feel you've got the firmness of heart.
Kwanza unaombika saburi.
First of all, you have the patience.
Saburi inakupa uthabiti wa moyo.
Patience gives you the firmness of heart.
Saburi ni uvumilivu, subira.
Patience is perseverance.
Subira itakufanya kumungojea Bwana Wema haujaja, ni dhiki iliyo pale, lakini saburi ya moyo, subira moyoni, kumngojea Bwana moyoni kutakufikishia mema ya Mungu.
Perseverance will make you to wait for the Lord You have problems, nothing good with you. But the patience in your heart, patience in your heart, waiting for the Lord in your heart, it will get to the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona moyo wako umepata tumaini.
You will see your heart getting the hope.
Umepata tumaini.
You've got the hope in you.
Imani imeongezeka.
The faith has been added.
Uthabiti wa moyo umeongezeka.
The firmness of heart has been doubled.
Na anasema tumaini alitayarishi.
And he says, hope doesn't ashame.
Mtu anayemtumaini Mungu aibike kesho.
One hoping in God. To be ashamed tomorrow, people to mock you.
Hata waseme alisema amemtegemea Mungu, haya na ajiokoe sasa.
He said it depends on God. Now let him save himself.
Wakadhani imekwisha.
They thought it's ended.
Siku ya tatu yuko nje,
Third day he was out of the sepulchre because he depended on God.
maana alimtegemea Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo challenges nyingi zinatoka wapi?
So, challenges, so many of them coming from where?
Mliacha kumwamini Mwokozi,
We've forsaken believing in the Savior
mkategemea haki zenu
and depended on our rights
za kujua kunena maneno mzuri.
of how you speak your issues very well.
Ni sawa kukubali dhambi,
It's okay. Accepting your sinner,
toba hiyo ni vizuri, lakini katika hayo yote ujue Mwokozi ndiye aokoaye, si kwa haki yako hii.
that repentance is very good. But in all that, you should know the Savior saves, not through your right.
Amen.
Amen.
Unene vizuri, uungame vizuri, lakini ujue si kwa ustadi wako wa kunena yako vizuri, ni kwa yeye aokoaye Bwana Yesu.
Speak your issues well and confess your issues well. But you should know, not because you speak your issues well, but through him who saved, Jesus Christ.
Umwamini yeye.
Believe in him.
Roho Mtakatifu ndiye atuokoaye, ndiye atuponyaye, si kwa haki zetu.
The Holy Spirit is the one who saves us. He is the one healing us, not through our rights.
Mtu asije akajivuna, hata udharau mwingine ambaye hajafikia wema ambao umeupata
Lest one boasts. Till you despise one who has not attained the good things you have.
wewe. Si kwamba unao wema huo maana umo haki, kwa sababu ulinena haki sana.
It doesn't mean you have the goodness because you're righteous, because you spoke your issues very well.
Ni kwa neema katika Bwana Yesu.
It is by the grace in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio weza kuona pepo anatuchallenge sana, hata watu wanashangaa, watu hao waliokuwa na imani leo shaka imetoka wapi?
You can see the devil is challenging you so much till you're surprised. These people used to believe. Today, the doubt has come from where?
Maana ulifika mahali ukaacha kumwamini Mwokozi, tukaamini akili zetu na bidii zetu na ujuzi wetu.
Because you got to a point and forsook believing in the Savior. Then we believed in our knowledge and our skills.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijue ya kwamba wokovu ni kwa neema, kwa njia ya imani, kwa yeye aliyefanywa laana kwa ajili yetu.
Not knowing that salvation comes by the grace in a way of faith through him who was made a curse for our sake.
Hatukumpa kitu Mungu ili Yesu aje chini ya jua.
We didn't pay God anything for Jesus to come under the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatukumpa Mungu kitu ili Yesu aje chini ya jua.
We didn't pay any price for Jesus to come under the sun.
Alipomwaga damu tulikuwa
When he shed the blood,
hatujampa chochote kitu kizuri.
we had not given God anything good.
Neema hiyo ya Bwana Yesu ya kumwaga damu msalabani
That grace of the Lord Jesus, shedding the blood on the cross
na kusema imekwisha.
and saying it's finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtu ujaliwe toba ya kugeuka utoke mabayani, ukiamini ya kwamba Yesu alikuja kuniokoa mimi mwenye dhambi.
It's upon you to be able the repentance for you to get out of the evil, believing that Jesus came to save me. I am a sinner.
Sasa kitu atakacho ni wanadamu watubu,
So what he wants is a human being to repent.
waache njia zao mbovu.
You forsake your crooked ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamrudie Mungu.
And return unto God.
Neema yake Mungu wetu itafanya kazi pamoja na
The grace of our God shall work with us, not through our rights.
si kwa haki yetu, si kwa haki zetu, si kwa haki zetu.
Not through our rights. Not through our rights.
Ndio kuona pepo amechallenge wewe
You can see the devil has challenged so many people.
kutoa kote, kutoa kote na kuungama mambo yangu yote,
How people offer and how people confess their issues, but the tribulation still is stuck with them.
na dhiki imesimama. Oh, wategemea haki yako.
So you depend on your right, okay?
Tunapata baraka kwa yeye aliyetupa tubarikiwe, aliyekuja tubarikiwe.
We get blessing through him who came that we may be blessed.
Tunamtumikia Mungu maana ni sheria ya Mungu tumtolee.
We serve God because it is his ordinance for us to give unto him.
Lakini yuko aliyekuja chini ya jua ili atutoe katika umaskini wa laana.
But there is one who came under the sun that he may take us out of poverty.
Anaitwa Yesu mwana wa Mungu.
He is called Jesus, the Son of God.
Neema yake yafanya kazi kwa wanaomwamini yeye.
His grace works to those who believe in him.
Haleluya. Ndio kinasema tuokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa haki ya mtu.
Hallelujah. The Bible says, we are saved by the grace in a way of faith, not through anybody's right, lest anybody should boast.
Wanadamu asijivune. Kiburi.
Pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi, kiburi, kiburi.
Pride. Pride. Pride.
Tuokolewa kwa neema.
We are saved by the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo turudi kwa Mungu,
So, we get back to God, believing in Him,
kumwamini yeye Yesu Kristo Bwana wetu.
Jesus Christ our Lord.
Yeye ndiye aliyefuta hati ya hatia ya dhambi iliyoandikwa kutushtaki mbele za Mungu.
For Him, He's the one who remitted the handwriting of ordinances that was written to accuse us before God.
Yeye aliifuta isiwepo tena hati hiyo,
He remitted that it should not exist anymore.
akaifanya kuwa mkogo,
He made it to be our memories.
akazishangilia hukumu msalabani.
Then he trumped the condemnation on the cross.
Haleluya! Si kwa haki zetu, si kwa matendo yetu mema, si kwa kutenda kwetu kuzuri.
Hallelujah. Not through our rights, not through our good works, not because we do very well.
Ndio Daudi akasema, mimi ni nani
That's why David said, who am I?
na watu wangu ni akina nani, hata tukutolee namna hii?
And who are my people? For us to offer unto you this.
Vyote vyatoka kwako, fedha na dhahabu ni mali yako.
All come from you, God. The silver and gold is your portion.
Tuzidishie moyo huo Bwana, ukarimu huo na upendo huo tuzidishie Bwana.
Increase in us that willingness, that kindness, and that love. Increase in us, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tubariki kwa neema yako, maana vyote ni vyako.
Bless us by your grace, because all are yours.
Tumekutumikia wewe, lakini tulifika mahali tukahesabu haki zetu hizi,
We've served you. But we got to a point and counted our rights.
tukaona ni haki Mungu atupe mema yale na yale, maana tumefanya yale na yale na yale.
We saw it was a right for God to bless us because we've done a lot of goodness.
Ndio neema ya Mungu ikatoka pale.
That's when the glory of God and the grace of God went away.
Tumeacha kumwamini yeye Yesu
We've forsaken believing in Him, Jesus,
ambaye hata uko katika dhiki, hata uko katika hukumu, lakini ujaliwe toba na umuombe yeye, hata hujafikia kutenda hiyo haki,
whom even in tribulation, even in condemnation, but be enabled the repentance and pray unto Him. You've not attained doing the just, He shall listen unto you.
atakusikia. Unapojaliwa moyoni,
Whenever enabled in your heart,
akuone moyoni umerudi chini, uko tayari kurudia njia zake.
to see you in your heart, you've come down. You are ready to get back to His ordinances.
Haleluya.
Hallelujah.
Akuone hapa ndani ya moyo hapa uko tayari kuacha njia zako mbovu, uko tayari kumrudia yeye.
To see you in your heart, you are ready to forsake your evil ways. You are ready to return unto Him.
Umejaliwa toba, hata hujafikia kutenda, rehema za Mungu zitafanya kazi, maana umemwamini yeye aokoaye.
You've been enabled the repentance. Before you attain doing, the grace of God will work with you. Because you've believed in Him who saves.
Maana tuokolea kwa neema, kwa njia ya imani kwa yeye aliyefanywa laana kwa ajili yetu.
Because you are saved by the grace in a way of faith through Him who was made a curse for our sake.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Si kwa haki yetu, si kwa matendo yetu mema, lakini neema haifanyi kazi kwa mtu anayetegemea haki zake.
Not through our rights, not by our good works, but the grace to work. The grace doesn't work to one who depends on his rights.
Aonaye ni haki mimi niokoke na hili, ni haki Yesu aniokoe na hili, kwa sababu nimetenda wema huu na huu na huu.
One who sees, it's my right to attain this. It's my right to be saved here. It is my right, Jesus, to save me here because I've done this goodness and this goodness here.
Utakosa neema nyingi sana kutoka
You'll miss a lot of grace.
wewe. Wahesabu jema hili moja umelifanya, usijue ukiwekwa mezani ya Mungu una makosa mengi sana,
You are counting one good thing you did, not knowing before God, you have so many transgressions.
una makosa mengi sana.
You have so many trespasses.
Haleluya.
Hallelujah.
Mawazo yako yakipimwa si safi.
Your thoughts scaled, they're not clean again.
Amen.
Amen.
Haya mawazo yako haya yakipimwa haya kwa mezani ya Mungu si safi.
Your thoughts, if they're scaled, on the scale of God, they're not clean.
Ni kwa neema tu tunaokolewa, lakini wahesabu haki yako.
It's only by the grace we are saved. But you're counting your rights.
Haleluya.
Hallelujah.
Utangoja wema wa Mungu hautakuja.
You'll wait long for the goodness of God. It won't come.
Ndio unaweza kuchelewa mema mengi,
That's why you can be led to so many good things.
maana waomba vibaya,
Because you pray wrongly.
waomba vibaya.
You pray wrongly.
Mmoja akaenda kwa Bwana Yesu, Bwana ukitaka unitakase.
One went to the Lord Jesus. Lord, if thou wilt, thou canst cleanse me.
Amenyenyekea yeye.
He humbled himself.
Bwana ukitaka unitakase.
Lord, if thou wilt, you can cleanse me.
Maana anajua mimi
Because he knew for me,
pamoja na kuungama kwangu kote mimi ni mwenye dhambi.
together with my confession, I'm still a sinner.
Ni Mungu atake.
It's only God to want.
Yaani maana yake neema yake tu iniponye.
You know that means his grace just to heal me.
Akaenda kwa Bwana Yesu akamwambia, Bwana ukitaka unitakase.
He went to the Lord Jesus and told him, Father, if you will, thou canst cleanse me.
Yesu akamwangalia huyu mtu amenyenyekea.
Jesus looked at him.
Akamwambia nataka.
He told him, I want.
Akanyosha mkono wake akamgusa,
He straightened his hand and struck him.
mwili wake ukawa safi.
Then his body was clean.
Bwana nataka, ukitaka unitakase.
Lord, if you will, thou canst cleanse me.
Ukitaka unitakase.
If you will, thou canst cleanse me.
Ombi la unyenyekevu, la kutojihesabia haki.
A prayer of humility, not justifying yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijue umetenda haki hii leo, umetoa zaka zako kama unavyoona, na ukipimwa kwa nyumbani kwako na mkeo umudhambi.
Not knowing you have done this right today. You've given your tithe like you feel like giving. And at home with your wife, you are a sinner.
Wewe wasema mbona nisione baraka
You say, why shouldn't I see blessings?
na mimi nimetimiza langu lile na lile, na shukrani zangu nimetoa sikupitisha.
And I fulfill my portion here, my portion here. I've given my thanksgiving here.
Lakini ukiwekwa kwa mizani una uovu mwingi,
But on the scale, you have a lot of wickedness.
usitahili hata unayoomba kuyapata.
You don't even deserve anything good.
Ukapimwa mizani ya nyumbani kwako na mkeo na mumeo
Should you be scaled at your home with your wife or with your husband, in your place of work,
na kazini kwako, jinsi unavyojibizana na wafanyakazi wenzako,
how you interact with your fellow workmates,
una hatia nyingi sana,
you have so many transgressions.
hata ustahili hayo unayaomba.
You don't even deserve whatever you have.
Wakati wao waona, kwa nini nisione wokovu pale na pale,
At a time you feel yourself, why shouldn't I be saved here and here?
na mimi nimetenda haki ile na haki ile.
And I've done this right, I've done this right here.
Twaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, kwa yeye aliyekuja atuokoe, Yesu Kristo Bwana wetu,
We are saved by the grace, through faith, through him who came to save us, Jesus Christ,
katika Roho wake Mtakatifu.
in his Holy Spirit.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio ukijaliwa unyenyekevu huo na toba hiyo, neema nyingi itafanya kazi na wewe.
When you enable that humility and that repentance, a lot of grace will work.
Amen
Amen.
kabisa.
Indeed.
Na anasema hivyo katika Waefeso 2:8 kuendelea.
And he says so in Ephesians 2:8 downwards.
Ndio mimi huwaza, mbona tuone Mungu afanye kazi tena leo iwe ni wasiwasi na hofu.
That's why I normally think, why did we see God working today? We are worried again.
Mioyo ya watu ilifika mahali ikajivuna.
We got to a point our hearts were boastful.
Tulipofundishwa neno kutubu dhambi na kungama tukajivunia haki,
When we were taught repenting sins and offering, we were proud of our rights.
tukaacha kumwamini Mwokozi, tukategemea haki zetu.
We forsook believing in the Savior. We depended on our rights.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikokoka lile kwa kufanya hii,
I was saved in this because of doing this.
nilipona pale kwa haki yangu hii, tukaacha kumuona Mwokozi ndiye aliye.
I was healed here because of my right here. Then you forsook seeing the Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukaanza kuhukumu mwingine ambaye ana dhiki, hata huoni haja ya kumpigia magoti Mungu muokoe.
Then you started judging other people that had problems. You don't see a reason to kneel down for God to save him.
Ukaanza kuhukumu wengine, ukimwona mwingine anasumbuka unaambia yule ana laana yule.
You started judging people in problems, saying they have curses.
Kwani wewe uliokolewa kwa sababu muhaki?
Are you good because you're righteous?
Twaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa haki ya mtu.
We are saved by the grace in a way of faith, not through anybody's right.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Atubu dhambi zetu kwa ajili ya utakaso, lakini wokovu ni kwa njia ya imani katika Bwana Yesu, si kwa haki yako hii.
We repent our sins because of sanctification. But salvation, it's a way of faith in the Lord Jesus, not through your right.
Twatubu dhambi kwa ajili ya utakaso, tunarudia kwa la Mungu, tunatoka kwa dhambi zetu tunakuja kwa Mungu.
We repent sin because of sanctification. And we repent our sins and get closer to God.
Kutubu ni kuondokea mabaya, kufanya yale uliyokuwa huyafanya ambayo ndiyo haki.
Repenting is forsaking the evil and doing what you are not doing, which was truthful.
Lakini wokovu ni kwa njia ya imani kwa yeye Yesu Kristo Bwana wetu.
But salvation is in a way of faith through him, Jesus Christ our Lord.
Umwamini yeye.
You believe in him.
Madam tusome hiyo Efeso, soma kama umepata
You want us to read Ephesians? Okay, we can read it.
2:8 kuteremke chini.
2:8 downwards.
Kwa maana ameokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa njia ya imani Si kwa matendo yetu mema, bali kwa neema katika yeye Yesu Kristo Bwana wetu, katika Roho wake Mtakatifu aliyekuja kututia nguvu kutenda mapenzi ya Mungu.
In a way of faith, Not through our good works, but by the grace in him, Jesus Christ our Lord. In his Holy Spirit that came to strengthen us.
Umefanya jema lolote si kwa nguvu zako, ni Roho amekutia nguvu kufanya mapenzi ya Mungu.
If you do anything good, not through your strength. It is the Spirit that has strengthened you to do the will of God.
Maana tuliumbwa tutende mapenzi yake Bwana Mungu,
Because you are created to do the will of the Lord God.
si kwa ujuzi wako au kwa akili yako au kwa uzamani wako.
Not through your knowledge or your understanding or your old spirit experience.
Ni yeye amekutia nguvu, Roho wa Mungu.
He is the one who has strengthened you. The Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona mwingine hajatiwa nguvu, usimdharau,
When you see one not strengthened, don't despise him.
usimhukumu.
Don't judge him either.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona pepo mpata nafasi, maana kuliingia kuhukumiana na kulaumu.
You can see the devil. You can see the devil getting a chance because you go to a point and judging each other.
Unapoona mwingine amedhikika, sema ni kwa sababu yule hajatengeza maneno yake.
When you see one troubled, you say maybe he has not amended his life.
Umekuwa mhukumu kivipi?
Why are you judging?
Umekuwa jaji kivipi?
Why are you a judge?
Amen.
Amen.
Hapana, tunaombeana.
No, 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 no. We pray for each other.
Hata kama ana jambo, Mungu ampe ufahamu, tukijua tuokolewa kwa neema, kwa yeye atuokoaye.
Even if he has something, God to give him the understanding. Knowing yourself by the grace through him who saves us.
Tunaombeana, Bwana ampe imani ya kukuamini wewe Kristo Yesu Bwana.
We pray for each other, God to give him the faith to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaweza kumponya, ndio ameshapona kwa neema, atatengeneza maisha ya kutakasika sasa.
God can heal him. He has been healed by the grace. Then he'll amend his life forward.
Ajue nilikuwa na njia mbovu hizi sitaziendea tena.
He'll say, I had these crooked ways, I don't want them anymore.
Lakini kupata amepata kwa njia ya imani.
But here's God through the way of faith.
Tulifika mahali tukajivuna.
We got to a point and boasted.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukajivunia haki zetu
We were boastful because of our rights and our good works and how we speak out our issues clearly.
na matendo yetu mema na kuzungumza kwetu kuzuri. Hata ukiona mwingine ana shida, yule naye hajazungumza vizuri.
When you see one in problems, you say maybe he has not confessed well.
Twaokolewa si kwa kuzungumza kwetu kuzuri, ni kwa yeye aliyemwaga damu bila kumpa kitu ili atukomboe na maasi yetu yote.
We are saved not because we confess well. It's through him who shed the blood without us paying anything for him to save us from all the ills.
Kristo Yesu Bwana wetu,
Jesus Christ our Lord.
Kristo mwana wa Mungu.
Christ the Son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamlilia, mwana wa Daudi unirehemu.
They cried unto him, Son of David, have mercy upon us.
Mwana wa Daudi unirehemu.
Son of David, have mercy upon us.
Mwana wa Daudi unirehemu.
Son of David, have mercy upon us.
Mwana wa Daudi unirehemu.
Son of David, have mercy upon us.
Mwana wa Daudi unirehemu.
Son of David, have mercy upon us.
Mwacheni aje.
Let him to come.
Wataka tukufanyie nini?
You want us to do what unto you?
Nataka nipate kuona.
I want to recover my sight.
Neema ya Mungu ikafanya kazi, akapata kuona.
And the grace of God worked. Then he received his sight back.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema hiyo inafanya kazi kwa kila mtu aaminie Yesu ni Bwana, aitaye Yesu kwa imani.
The grace is working to everybody who believes Jesus is the Lord. One who calls Jesus by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Inafanya kazi mpaka kesho, mpaka kesho kutwa.
It works even continually, endlessly.
Amen.
Amen.
Aitaye kwa imani,
One calling by faith,
maana ana hakika anaweza.
because he's certain he's able.
Maana aliweza kwa yule na akaweza kwa yule.
Because he did to somebody and did to another person there.
Na nilisikia huko Samburu aliweza,
I heard he did something in Samburu,
na huku Bamba aliweza, na huku Mombasa aliweza.
and also in Bamba he did something. In Mombasa too he did something.
Yesu uliweza kule Bamba, na uliweza kule Samburu, na uliweza kule Mombasa.
Jesus, you did in Bamba, and you did in Samburu, and you did in Mombasa.
Niokoe na mimi, maana mimi ni mwenye dhambi Bwana.
Save me too, because I'm a sinner.
Uniokoe kama ulivyookoa kule Bamba.
Save me as you saved other people.
Na Yesu akuona umemwamini, anakuokoa kwa njia ya imani.
And Jesus, to see you believing in him, he shall save you.
Anakuokoa.
He shall save you.
Anakuokoa.
He shall save you.
Anakuokoa.
He shall save you. He shall save you.
Anakuokoa. Alafu haya, uache njia hizi, tubie njia hizi, uache uchungu huu.
Then, fine. Forsake these ways. Repent these ways. Forsake this bitterness.
Sasa si kwa haki yako, ndio neema iko ita hata kesho iko paka kesho.
Not through your right. That's why the grace is there. Even tomorrow it will be there.
Lakini tuliamini moja, tukakaa kwa hilo, tukaacha kumwamini Mwokozi.
But we only believed in one and abode in that. We forsook believing in the Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio baba missionary siku moja nikamsikia akinena pale, hubirini Yesu.
The founder father one time, I heard him speaking one time, preach Jesus.
Wandugu, hubirini Yesu.
Brethren, preach Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hubirini Yesu.
Preach Jesus.
Tujihubiri wenyewe.
Don't preach about yourselves.
Hubirini Yesu.
Preach about Jesus.
Hubirini Yesu.
Preach Jesus.
Hubirini Yesu.
Preach him Jesus.
Hubirini Yesu.
Preach him Jesus.
Ndio ukiona una imani kweli kwa jambo na waomba haliji, hapo Mungu sasa anataka, maana anakuona hapo ndani.
When you say you truly believe in something, you pray, nothing happens. Now God wants you because he's seeing you in.
Ukishaokoka na hii shida yako, una ukaidi hapo mpaka ukubali kuachia njia zako.
Once you're set from this problem, you are obstinate here. It's until you accept to let this go.
Amen,
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunaungama dhambi zetu.
That's why we are confessing our sins.
Kuungama kunaleta kupona.
Confession brings healing.
Haleluya. Kama alivyosema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
Hallelujah. As he said, confess your faults to one another and pray for one another shall be healed.
Kunaleta kupona.
It brings healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuungama kunakoungamwa kwa mtu amekubali kugeuka.
Confession, confessed, one accepting to change.
Tena unafanya hivyo ukijua ya kwamba si kwa haki yako hiyo, si kwa kuzungumza kwa kuzuri,
Again, you do so knowing that not through your right, not because you confess well,
ni haki yako utubie haya maovu, maana hayapendezi Mungu.
it's your right to repent all this because it doesn't please God.
Lakini uamini ya kwamba wokovu waja kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa haki zangu hizi.
But believe that salvation comes by the grace in a way of faith, not through my rights.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa njia ya imani kwa yeye aliyefanywa laana kwa ajili yetu.
In a way of faith, through him who was made a curse for my sake.
Tusomee tena.
Read for us again the same.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are you saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of work, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Ndio ukisoma Warumi 9:30,
When you read Romans 9:30,
anasema tuseme nini basi?
he says, what should we say then?
Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki
That the Gentiles who don't follow righteousness,
waliipata haki.
they got their righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuseme nini basi ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki
What should we say then? That the Gentiles who don't follow after righteousness, they got their righteousness, but the righteousness of faith.
walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki
But Israel, following the law of righteousness,
hawakuifikiria ile sheria.
they didn't attain.
Kwa sababu gani?
What is the reason?
Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo.
Because they didn't follow in a way of faith, but as if in the way of works.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mataifa waifikie haki.
The Gentiles to attain righteousness.
Ni kweli sheria hawajaijua
It's true, they've not known the law.
kwamba Mungu anasema heshimu baba na mama, hata Biblia hawajalisoma,
That God says, honor your father and your mother. They've not even read the Bible.
lakini kwa tabia zao na kwa imani zao,
But by their conduct and their culture,
kwa culture yao,
in their culture,
wanaamini baba hatukanwi,
they believe a parent can't be insulted.
utapata mfundo.
You'll get a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani.
By faith.
Amen.
Amen.
Kwa imani, kwa utamaduni wao
In their culture, as their custom, they don't know the Bible.
hawajui Biblia wala hawakusomea Biblia, lakini kwa nature.
Neither did they study the Bible. But by their nature, amen,
Amen. Wanaitimiza sheria ya Mungu,
they fulfill the law of God.
wanahesabiwa wameamini Mungu.
They are counted having believed in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sheria hawaijui,
They don't know the law.
hata hawakuisomea, hata Biblia hawalijui, lakini kwa tabia zao na kwa njia zao wanatimiza la Mungu, wanahesabiwa haki kwa njia ya imani.
They didn't even school for. They don't even know the Bible. But by their culture and customs, they're fulfilling that of God. That way they're justified by faith.
Wewe umejua kweli sheria
You truly know the law,
kwamba inasema toa zaka, lakini umesimama kwa sheria hiyo,
that it says, give your tithe, but you are standing in that law.
wategemea haki yako uipate kwa sheria hiyo.
You depend to get your right by that law.
Umeacha kumwamini yeye Yesu Kristo aokoaye abarikie, aliyeifuta hati ya hatia ya dhambi,
You've forsaken believing him, Jesus Christ, who saves and blesses, who blotted the handwriting of ordinances,
aliyefuta laana zangu na zako.
who blotted my curses and your curses too.
Unakaa kwa sheria yako hiyo hiyo, waona ni haki ufikie mema ile, maana umefanya haki ile.
Then you stay in your law. You say it's your right to attain these good things because I've done this right here.
Umeacha kumwamini yeye aliye haki, Bwana Yesu.
You've forsaken to believe in him.
Utaona huifikii imani, hufikii sheria ya haki, hufikii baraka hizi.
Then you'll never attain the faith. You'll never attain the law of right. You'll never attain those blessings.
Wakati yuko hapa mtu kwa kutojua kwake hii sheria, lakini kwa imani anaamini Mungu yuko.
At a time there's someone here, him not knowing the law here, but by faith, he believes God is omnipresent.
Anasema usitukane ndugu yako, anasema upende jirani yako.
He said, don't insult your brother. He says, love your neighbor.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mola hataki hivyo na Allah hataki hivyo.
Because God doesn't want this nature. God doesn't want this.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanaamini Mungu hataki mabaya,
They believe God doesn't like evil,
japo sheria haijui, na kwa imani anatenda haki, anahesabiwa haki huyo mtu, wakati wewe unaijua sheria kabisa.
though he doesn't know the law. And by faith, he does what is right. Then he'll be justified that way. At a time you know the law clearly.
Haleluya!
Hallelujah.
So kitu kinaitwa imani.
So, something called faith.
Tusomee tena hapa.
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikilia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tayarika.
What shall we say then that the Gentiles which followed not after righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith? But Israel, which followed after the law of righteousness, hath not attained to the law of righteousness. Wherefore, because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law, for they stumbled at that stumbling stone. As it's written, behold, I lay in Zion a stumbling stone and a rock of offense, and whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo tunafikia wokovu na kupata haki si kwa sababu ya haki zetu, kwa sababu hakuja kwa sababu tumetenda haki.
So we attain salvation and getting our rights, not because of our rights, because
Bwana Yesu, tungali tu wenye dhambi, alimtuma Yesu mwana wa pekee.
he didn't come because we did what was right for us. While still sinners, he sent Jesus, his only begotten Son, while still sinners.
Tungali tu wenye dhambi. Haleluya!
Hallelujah.
So mwana mpotevu hata bado yuko porini,
So, the prodigal son, still in the wilderness, the Lord enabled him the repentance.
Bwana akamjalia toba. Mimi leo hata nala maganda ya nguruwe,
Today I'm eating the husk of the swines.
natamani kula chakula cha nguruwe hiki, ni kwa sababu nimekosa mbele za Mungu na mbele za baba yangu.
I desire to eat the swine's food because I've trespassed before God and before my Father.
Nitarudi nimwambie Baba, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu,
I'll go back and tell you, Father, I'm wrong before you and before God.
sistahili kuitwa mwanao tena,
I no more deserve to be called your son.
niruhusu nikae nyumbani kama mmoja wa watumishi wako.
Allow me to study here as one of your servants.
Nitaenda, nitaenda.
I'll go back home. I'll go back home.
Kitu Mungu atafutacho ni toba ya mtu kugeukia mabaya, kuacha ubaya, kugeukia mema ya Mungu.
What God is seeking most is somebody's repentance to forsake evil.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Lakini wokovu waja kwa neema, kwa yeye aliyekuja chini ya jua kuokoa mwanadamu na dhambi zake, Yesu Kristo Bwana wetu.
But salvation comes by the grace through him who came under the sun to save humankind from their sins, Jesus Christ alone.
Na alipoamua kurudi, alipojaliwa toba kurudia haki,
And when he decided to come back, when he was enabled the repentance to return unto righteousness, before he got to his father and said, Father, I'm sorry, he saw salvation.
hata hajafika kwa babake kusema Baba nisamehe, aliona wokovu, akaona kulakiwa na mema, akaona kukumbatiwa.
He saw being embraced with good things. He saw being embraced.
Hata huko anasema Baba nisamehe, Baba hata asikilizi.
At a time he was saying sorry, the father was not listening because in him, the grace was working.
Maana hapa ndani neema yafanya kazi, neema yafanya kazi kwa mtu ambaye amekubali.
The grace was working to one who was accepted.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata anasema Baba nisamehe mimi, Baba anasema leteni.
He was saying, Father, sorry, Father, sorry. No, bring here.
Hata baba asikizi hayo.
The father could not listen to him.
Leteni nguo nzuri na viatu na pete, chinjeni ng'ombe,
Bring a good garment, the shoes and the ring.
Slaughter calf here.
Na ngoma ziko wapi? Magita yapigwe.
Where the drums, the guitars to be played.
Baba nisamehe. Hayo hata yasikilizi.
Father, I'm sorry, he could not listen to that.
Neema inafanya kazi kwa mtu aaminiye, akubalie kurudi kwa Mungu, hata kama uko mbali wapi.
The grace is working to one who believes, one who accepts to return unto God. Even if you are very far,
Ndio ukiona hufikii mema, wewe una ukaidi hapa moyoni mwako.
when you see you don't attain good things, you are obstinate.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Very true.
Kiburi.
Pride.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
So, our God is a saving God.
Ndio kuona leo watu wamejaa wasiwasi,
You can see today people are full of worries.
maana walitegemea haki yao na haki leo haiokoi.
They depended on their rights. Today it's not saving anyone.
Hatukufunzwa hivyo.
We were not taught that way.
Baba aliamini Yesu Kristo.
Our founder father believed in Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho mwisho alikuwa akasema
In his end times, he used to say, we've not preached the gospel yet.
hatujahubiri injili bado, imani hatujaihubiri.
We've not preached about faith.
Nilikuwa mimi nikamsikia mwisho mwisho
I used to hear him. In his end times,
akamsikia hatujahubiri imani, hatujaihubiri imani, hatujaihubiri imani.
I used to hear him saying, we've not preached about faith yet. We've not preached about faith. We've not preached faith.
Kwa nikamsikia sana.
I used to hear him so much.
Amen.
Amen.
Mwisho ili aende mbinguni baba mwanzilishi,
Before our founder father passed on to heaven,
nilikuwa nikamsikia amesimama mahali anaongea na wazee, wandugu, hatujaihubiri imani,
I used to hear him. Brethren, we've not preached about faith.
hatujahubiri imani.
We've not preached about faith.
Tena akawa akisema kitakachoangamiza miracle ni kiburi.
Again, he used to say, what will destroy a miracle member is pride.
Amejua kuungama laana, amesimama hapo.
You've not confessing a curse, you stand there.
Hata akaona mwingine anahubiri imani, anasema yule hajui kitu.
When you see one preaching about faith, you say he knows nothing.
Ametegemea haki zake.
He has depended on his right.
Ndugu, hatujahubiri imani, hatujahubiri imani, imani ya Kristo Bwana wetu.
Brethren, we've not preached about faith. We've not preached faith. The faith of Jesus Christ our Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumetegemea haki zetu na matendo yetu mema.
We depend on our rights and our good works.
Tuhubiri imani wa ndugu.
Let's preach faith, brethren.
Kama wewe kumsikia, mimi nilimsikia.
If you didn't listen unto him, I heard him saying that.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa nikamsikia.
I used to hear him.
Kwa nikamsikia.
I used to hear him
Mwisho mwisho
in his end times.
kwa nikamsikia.
I used to hear him.
Amen.
Amen.
Ndio weza kuona shetani na challenge watu.
You can see the devil challenging.
Sasa unashindwa, laana zangu nimeungama zote.
So you are surprised I've confessed all.
Sijui ni lipi tena, sijui ni lipi tena ninene ndio nipone dhiki hii.
I don't know what else should I speak here. For me to be healed from this tribulation, you depend on rights.
Oh, wategemea haki zako. Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa njia ya imani kwa yeye aliyemwaga damu kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu.
It is in a way of faith. Through him who shed the blood. For the sake of the forgiveness of our sins.
Hata hujanena anakuokoa ukimwamini,
Before you speak, he can even save you.
maana alikuja kuokoa wenye dhambi na dhambi zao.
Because he came to save the sinners, Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Hicho ni kiburi hicho.
Hallelujah.
Unategemea haki yako.
You depend on your rights.
Twaokolewa kwa njia ya imani kwa yeye aliyekuja, Yesu Kristo Bwana wetu.
We are saved in the way of faith through him who came, Jesus Christ our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Damu yake inaosha dhambi yote.
His blood cleanses all the sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
damu yake inaosha dhambi yote.
His blood cleanses all the sins.
Amen.
Amen.
Yule mwana alipona matumbo yameoza.
A child was healed rotten intestines.
Hata tukumuuliza basi hata matumbo yaoze mna nini ninyi? Oh.
We didn't even ask for more.
Nilijua hao wamemwamini Mungu.
I knew they believed in God.
Kwa njia ya imani wakapona.
In a way of faith, they were healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine naye akapiga simu.
One took call again.
Aliambiwa na mamake, mwanangu
He was told by his mother, the child was treated, 500 shillings have gone away.
ameaguliwa mwanawe, 500,000 zimeisha, ameambiwa sasa mpaka Nairobi.
He has been told to go to Nairobi, referred to Nairobi. Really?
Mama akamwambia, mwanangu,
The mother told the child, to that point,
hapo ilipofika geukia Mungu,
we only have to turn to God.
Mungu wa mwanzilishi.
God or the founder.
Na mimi ni mtaifa.
And I'm a heathen.
Huyo mtu wa Mungu anaweza kuombea mimi mtaifa sijaokoka mimi? Akaambia Mama akamwambia, mwanangu, Mungu ni wa watu wote.
Can the man of God pray for me, an unbeliever? But he was told, God is of all people.
Mungu ni wa watu wote. Oh, ni wa watu wote.
God is of all people.
Kwa hivyo huyo mtu anaweza kuomba hata mimi mwanangu akapona.
So he can even pray for my child to be healed.
Mungu ni wa watu wote.
God is of all people.
Haya, nipeni namba yake.
Now give me his contact.
Mungu wa watu wote akamponyea mwanao.
God of all people, heal his son.
Si alikuja hapa akashuhudia hapa.
He came and testified right here.
Sijui ni shemegi wa Isidori, sijui ni shemegi yake.
I don't know the in-law to
Nilikuwa huko Mwanguda, leo ni mwongofu. Alisema,
in Mwanguda. Today he's our member.
nitaamini huyu Mungu wa watu wote.
I'll believe in this God of all people.
Amen.
Amen.
Mungu ni wa watu wote.
God is of all people.
Tuokolewa kwa neema kwa njia ya imani kwa yeye aaminiye.
We are saved by the grace in a way of faith.
Hallelujah.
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 Natubu dhambi zetu.
We repent our sins.
Kutubu ni kugeukia uliokuwa ulifanyi na ndio lilikuwa la haki, unarudi kulifanya.
Repenting is turning away from what you never used to do, which was truthful to you to, you've gone back to doing it.
Huko ndio kurudi nyumbani kwa Mungu,
That's what it means to go back to God.
kutoka mabayani.
Getting out of evil.
Ndio ulikuwa uliamini na ndio lilikuwa la haki, unarudi kuliamini.
What you never believed in, which was truthful for you, you've gone back to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaposema wandugu, mimi nilikuwa siamini hili na nina uovu huu na huu, lakini leo ni basi, nataka kurudia njia ya Mungu.
When you say, brethren, I never used to believe in this, and I hate this wickedness and this evil way, but today it's enough. I want to come back to God.
Lakini wokovu ni kwa neema, kwa njia ya imani katika Bwana Yesu, si kwa haki zako.
But salvation comes by the grace in a way of faith in the Lord Jesus, not through your rights.
Ni haki wewe uache njia urudi kwa Mungu,
It's your right to forsake your ways and return unto God.
lakini wokovu wako na baraka zako ni kwa neema, kwa yeye aokoaye.
But salvation to you and your blessings, it's by the grace through him who saves.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Maana alikuja tuwe na mema, alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Because he came that we have good things. He came that we have abundant life.
Twamtolea Mungu, maana ni haki tumtumikie Mungu.
We offer unto God because it's right for us to serve our God.
Tunampendeza Baba Mungu, na tukimpendeza hivyo anatupa haja hizi na baraka hizi, lakini vyote ni vyake.
We've pleased our Father God. Once we please him that way, he'll give us our desires and these blessings, but all are his.
Haleluya.
Hallelujah.
Si letu ni kunyenyekea na kutubu, kutubia amri zake.
Ours is to humble ourselves and repenting. Repenting.
Kutubu ni kuendea amri zake.
Repenting is walking in his ordinances.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuacha yale ulikuwa unayafanya ambayo si haki,
Forsaking what you used to do, which was not right for you to do.
basi neema yake Bwana inafanya kazi.
That is it. The grace of the Lord will just work.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo tunaamini Mungu wetu
So, we believe our God
ataturudia kwa imani, na kwa imani ameturudia.
shall return unto us by faith. And by faith he has returned unto us.
Haleluya.
Hallelujah.
Hofu na wasiwasi na shaka
Fear, worries, and anxiety
ambazo shetani amezitia kwa wengi hazitakuweko tena.
that the devil has put in many,
Mioyo yetu
our hearts
tarudi kuwa thabiti kwa njia hii.
shall get back to firmness by faith.
Haleluya. Na kwa imani imesharudi,
Hallelujah. And by faith we are already back.
kwa imani imesharudi.
By faith it's back.
Lakini kiburi, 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 kutegemea haki zako.
But pride, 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 depending on our rights.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana, ni kwa njia ya imani.
No, no, no. It is in a way of faith.
Tunatubu dhambi zetu kwa ajili ya utakaso.
We repent our sins because of sanctification.
Ndio nikakwambia jana, kinasema ungameni ni kushirikisha uovu wako.
That's what I told you yesterday. The Bible says you confess. That means you speak out your issues.
Mimi jamani nilikuwa mwovu hivi na mwovu hivi na mwovu hivi na mwovu.
Dear, I was wicked and evil this way and this way.
Lakini ujaliwe kufanya hivyo ndani, ukiwa Mungu aone uko tayari kutoka huko uovuni, si kwa sababu ya shida zimekupata.
But being able to do that, in your heart, God to see you, you are ready to leave the evil way, not because of the problems mounting in you.
Hapa ndani uko tayari kuacha uovu.
In you, you are ready to forsake the evil way.
Basi ule utayari wa kutoka mabayani urudi kutenda yale ulikuwa hufanyi iliyo haki,
Now, the readiness to leave the evil way and return to do what was truthful for you to do, that is called the repentance.
hiyo ndio inaitwa toba hiyo. Haleluya.
Hallelujah.
Ukijua ya kwamba wokovu waja kwa njia ya imani kwa yeye aliyefanywa laana kwa ajili yetu.
Knowing that salvation comes in a way of faith through him who was made a curse for our sake.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu atafanya kazi.
Our God shall do the work.
Ndio akawa akisema, ndugu, hubirini Yesu.
That's why our founder used to say, brethren, preach Jesus.
Hubirini Yesu, hubirini Yesu.
Preach Jesus and preach Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakumbuka.
I remember very well.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi,
So when we go for prayers,
hatungoji mpaka ni siku ya kulala ndio Mungu linda, Mungu fanikisha.
we don't wait for the fasting days and say, God, I don't know, God, protect.
Tunamuomba Mungu sasa.
We pray to God every time.
Bwana, safari zote za watu wako ziwe za amani na kila lisilo la kufaa utuokoe nalo katika safari, katika kukaa hapa.
Lord, all the travels to be peaceful and all not worthy, save us from in all our traveling and staying here all the time.
Hatungoje mpaka siku ya kulala.
We don't wait for that day, even right now.
Hata saa hii. Amen.
Amen.
Hapana.
No, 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 no.
Anasema siku zote muombeni Bwana.
He says, always pray to the Lord.
Tunaomba Mungu.
We pray to God.
Mungu afungue milango
God to open all the gates.
ya tikiti, maana hali ina changamoto nyingi, lakini wenye kiu na njaa ya haki, Bwana afungue milango ya
The fair, because the state as it is, there are so many challenges. But those who are thirsty and for righteousness, the Lord to open the gates.
kila mwenye kiu na njaa ya haki,
Everyone was hungry and thirsty for righteousness.
Bwana afungue mlango ya nani.
The Lord to open the way for the fair.
Tena alete walio na kusudi
Again, let him bring those with the motive
ya kuokoka, si watalii.
to be saved, not tourists.
Amen.
Amen.
Waje wenye kiu na njaa ya haki,
Those who are hungry and thirsty for righteousness to come, because those who are hungry and thirsty for righteousness,
maana wenye kiu na njaa ya haki wataridhika na tunavyokaa, hawatanung'unika hali zetu tulizonazo, wataelewa wamekuja jangwani hapa, starehe ni manyumbani kwetu, tumeacha magodoro yetu manono, tumekuja jangwani kusikiliza la Mungu.
they shall be contented with the condition we'll be having. They won't murmur because of anything. They'll understand they've come to the wilderness. We only leisure at our homes. We've forsaken our big mattresses. Now, we've come to the wilderness to listen to the word of God.
Tumekuja jangwani kusikiliza la Mungu.
We've come to the wilderness to listen to the word of God.
Tumekulaje, tumekulaje?
No matter the food, no matter the place, one who is hungry and thirsty for righteousness, they're only hungry for the word of God.
Wenye kiu na njaa, njaa yao ni la Mungu. Maana enzi wakati kama huo Roho wa Mungu hushuka kwa neema nyingi, maana watu wameacha vinono vyao, wameacha usingizi wao mnono.
Because at a time like that one, the Spirit of God normally descends with a lot of grace, because people forsaken all their leisure, they've forsaken all their lavish life.
Mungu hushusha neema nyingi nyingi,
Normally God brings down a lot of grace and saving us from all not good.
tuokoa na kila lisilo la kufaa. Bwana atuokoe nalo kila lisilo la kufaa.
The Lord to save us from all not worthy.
Mungu alitangue, Mungu wao mwanzilishi alitangue kwa jina la Yesu,
God to destroy, God the founder to destroy in the name of Jesus.
alitangue kwa jina la Bwana kila jambo lisilo la kufaa.
Let him destroy in the name of Jesus. All not worthy, the Lord to destroy and give us peace.
Bwana alitangue, atupe amani, maana yeye ndiye alisema tukusanyike pamoja na tunatimiza agano lake.
Because he's the one who said we come together and we are fulfilling his covenant.
Haleluya!
Hallelujah.
Atuokoe na ndugu za uongo wajiingizao kwa siri kupeleleza uhuru wetu.
Let him save us from all not worthy. Those who come to spy and spying our freedom, the Lord to save us.
Bwana tuokoe. Haleluya!
Hallelujah.
Na Bwana atafanya, na Bwana Mungu wetu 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 atafanya.
And the Lord will make it happen. The Lord our God will make it happen. The Lord our God will make it happen. And the Lord our God will make it happen. And the Lord our God will make it happen.
Alifanya na atafanya, alifanya na atafanya, na wokovu mkubwa.
He did and he will still do. He did and he'll continue doing with a lot of mightiness.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Kupanga twapanga, lakini Bwana ndiye mpangaji mkuu,
We are planning fine, but the Lord is the senior most planner.
atakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu.
He'll be together with us. In the name of Jesus.
Atuokoe na kila lisilo la kufaa.
Let him save us from all not worthy.
Na wote walioleta barua zao, Bwana awatimizie haja za mioyo yao na waponye haja za mioyo yao.
All who brought their prayer request, the Lord to fulfill their heart desires and heal their heart desires.
Haleluya!
Hallelujah.
Awatimizie haja za mioyo yao na waponye haja za mioyo yao.
Let him fulfill their heart desires and heal them their heart desires.
Awatimizie haja za mioyo yao, tena waponye haja za mioyo yao kwa jina la Yesu.
Let him fulfill their heart desires. Again, heal their heart desires in the name of Jesus.
Na itakuwa na imeshakuwa kwa imani.
And it shall be, it has become to be in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Itakuwa na imekuwa kwa jina la Yesu.
It shall be, it has come to be in the name of Jesus.
Tuliachwa na baba zetu,
We were left by our forefathers.
na huko waliko wanatuona tunakusanyika kwa macho, jicho la imani.
Wherever they are, they see us by faith gathering.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi
So that is it.
basi, amen.
That is it. Amen.
Kwa hivyo tupige magoti tumuombe Mungu wetu, tukiamini yeye anatusikia, tukiamini yeye yuko pamoja nasi na anatusikia.
So let's kneel down and pray to our God, believing He hears us, believing He is together with us and is hearing us.
Wewe njia jalie Baba imani kwa jina samehe Baba, tuchukue tu tukaacha kujua ya kwamba wokovu ni kwa neema, wokovu ni kwa neema, wokovu ni kwa neema. Tukaanza kuheshimu na kuishi Bwana samehe kilichoingia ndani ya watu wako. Ndio maana shetani leo ana challenge leo na wewe samehe, samehe mtu wako na yule kamuokote chuki ile, kuona watu ni wabaya, macho yaonayo ubaya, ponye kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand.
Tuchoki, tunaendelea kuomba hivyo mpaka mwisho wa.
We don't tire. We'll continue praying that way to the end.
Maana alisema mdumu katika maombi
Because he said, you endure in prayers and believing.
na kuamini. Yesu naamini anatusikia tu.
So we believe he has heard us.
Haleluya.
Hallelujah.
Naamini amesikia na tutaendelea kuomba, anasikia.
We believe he has heard. And we'll continue praying, he'll hear.
Endelea kuomba, anasikia.
We'll continue praying, he'll hear.
Maana alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because he said, you ask, you shall be given, knock, it shall be opened for you, seek, you shall find.
Na sisi ni wanao.
And we are his family.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tufunge macho
So we close our eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Baba. Umeona Bwana, hatupati Baba kwa sababu hatuna kule kuomba, hatuna kule kuomba Baba. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kutuleta pamoja kwa ajili ya maombi haya ya mkutano huo unaotujia Bwana wa Krismasi. Baba, maombi yote ambayo tumeomba hapa, tunaamini Bwana Yesu, kila ombi, kila mahitaji ambayo yameombwa katika siku ya leo Baba, unaenda kutimiza, unaenda kutimiza, na kila mahitaji yanayohitajika katika mkutano huu mkuu Baba, unaenda Bwana kuyatimiza. Safari zote za watu wako tulioomba unaenda kusafirisha kwa amani na kutuepusha na kila neno lisilofaa. Baba, finika nyumba ya mwanzilishi wako na utukufu wako, nyumba ya mtumishi wako kafinike na utukufu wako, tukiendelea kutafakari hilo neno na kuzidi kuliomba. Baba, nimeomba hayo nikiamini Baba umesikia na unaenda kutufumua kwa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Asante Bwana.
Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.